Tuyaseme. Na sasa tumewambia washikaji, sisi hatutaki mtubebe. Sisi hatutaki mtubebe. Nyie tarehe 28 tulieni tu. Tulieni. Anayefanya vurugu kamata. Na hakikishia hakuna vurugu. Watanzania wanakwenda kufanya maamuzi ya kumchagua Lissu kwa mapenzi mema na maono ya Mungu. Mmebebeshwa mzigo wa lawama miaka 5. Zamani nikisema nanyanyuka Nape na huyu anajibu. Akisema mwenyekiti Mbowe, akisema Lissu anakuja mzee Kinana anajibu. Siku hizi ukisema serikali, OCD ndo anakuja anakujibia. Hujakaa vizuri, RCO ndo anakuja anawajibia. Mmebebeshwa mzigo mkubwa. Maafande tulieni tu. Tuachieni tu. Hawa tuachieni hawa. Tuwashughulikie vizuri tarehe 28, tuwarudishie heshima yenu. Tunataka jeshi la polisi lenye heshima. Leo unamkuta tu katibu mwenezi wa kata tu wa Chama cha Mapinduzi, wa kata tu anampigia OCD, hey, OCD ninakuelekeza, serikali ya CCM inakutuma, nenda kamkamate Salum Mwalimu. OCD mtu mzima aliyekaa chuoni, aliyepitia mafunzo, anayejua kazi yake, anatumwa mpaka na kiongozi wa CCM wa kata. Tunataka tuwarudishie heshima yenu. Tunataka OCD ukipita mahali wananchi waone OCD amepita, kama zamani ilivyokuwa. Uongo? Kila Mtanzania tutahakikisha ana bima ya afya, kwa sababu afya njema ndio msingi wa mtu kushiriki katika ujenzi wa taifa lake na familia yake. Kila Mtanzania bima ya afya, na inawezekana. Maana tatizo wa Tanzania mmefikishwa na CCM, akili zetu tunadhani hivi vitu haviwezekani kwa sababu CCM imeshindwa. Inawezekana kila Mtanzania kuwa na bima. Elimu. Elimu. Nchi yetu ilikuwa na elimu nzuri sana enzi hizo. Leo serikali ya CCM ya leo, sifa ya elimu ni idadi ya watu waliofaulu na sio maarifa ambayo mtoto anamaliza nayo shule. Ndio sifa ya leo. Na Tanzania tunacheka, ufaulu umeongezeka, hey, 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 watoto wamefaulu. Muulize mtoto 2 mara 2 ngapi? Hajui. Mchukue mtoto wa kidato cha 4 leo, mwambie Tanzania ina mikoa mingapi? Hajui. Mchukue mtoto wa Tanzania aliyemaliza kidato cha 4 leo, mwambie nitajie ogani 5 za ufahamu za mwanadamu, hajui. Na Watanzania tumefikishwa mahali na sisi leo kumpeleka mtoto wako shule unaanza kuuliza shule gani inafaulisha, sio shule gani inamjengea mtoto maarifa na uwezo wa kuelewa mambo. Na walimu wameshajua, ndio maana kuna tuition. Mwalimu anakuchukua huko kidato cha 4, hey, anachukua mtihani wa 2019, mtihani wa 2018, mtihani wa 2017, mtihani wa 2016, mtihani wa 2015, anakusovia maswali yote yale yote. Maswali yote, mtihani mmoja baada ya mwingine. Mzee hawachomoi, maswali yatarudi humo humo, lisipoletwa picha ya mkonge, picha ya miwa. Mambo ni yale yale. Watoto wanakaririshwa, wanafaulu. Chadema tumesema tunataka kujenga mfumo wa elimu, na katika eneo ambalo Mheshimiwa Lissu na serikali yake anaahidi kwenda kulifumua ni eneo la sekta ya elimu. Tufumue elimu yetu, watoto wetu tuwajengee maarifa, sio vyeti vyenye A lakini akili ya kujitegemea hawana. Tunakwenda Watanzania kuwaletea katiba mpya. Chadema inakwenda kuwaletea katiba mpya, na tumesema tunaanzia alipoishia Jaji Warioba. Tunaupenda sana muungano wetu, na mimi ni zao la muungano. Mimi ni Mzanzibari, nimekulia Zanzibar, nikaja nikaendelea maisha yangu bara, soma bara, nimefanya kazi bara. Wengine labda siasa wamenisahau. Ndio angalau pale tulikuwa tunadanganya danganyana kwenye mipira kidogo, uchambuzi wa mipira Channel 10 ndio mie. Katoka hapo nikaenda zangu Vodacom, nikawa mkuu wa masuala ya mahusiano. Kwa sio kama njaa. Jamaa anapiga kelele njaa, hapana mzee. Tumefanya kazi nzuri. Tuliziacha kwa sababu tunataka tuwasemee Watanzania. Tunaupenda muungano. Tutaudumisha muungano. Lakini sio muungano uliojaa manunguniko. Watanganyika wananungunika, Wazanzibari wananungunika, hatuwezi kwenda hivyo. Tunaleta katiba mpya itakayoleta serikali tatu: serikali ya Tanganyika yenye mamlaka kamili na serikali ya Zanzibar yenye mamlaka kamili. Udugu wetu, ujamaa wetu, Urafiki wetu kati ya Watanganyika na Wazanzibar tutakutana katikati kwenye serikali ya muungano. Tuondoe manunguniko haya ya muungano ili muungano huu uendelee kudumu. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuambia kwamba hatuendi kufanya mchezo tarehe 28. Uchaguzi huu ni tofauti na chaguzi zote tulizowahi kuziona. Zote, zote. Na tunawaambia mkienda kufanya mchezo tarehe 28 watu wa Same. Maana Watanzania mna tabia, siku ya kupiga kura hamwendi kupiga kura, kulinda kura mnamwachia mgonjwa peke yake alinde kura, mnaibiwa, anatangazwa mwingine, halafu maisha akiwapiga, mwalimu wewe tusemeeni ili walimu. Ulikuwa wapi siku ya kupiga kura? Wafugaji, mwalimu tusemeeni Chadema tunakufa. Ulikuwa wapi siku ya kupiga kura? Tujitokeze kwenda kupiga kura. Tarehe 28 tujitokeze kupiga kura.
Ndio maana tunasema Chadema tumezamiria. Ndio maana nasema mimi kama Gervas Mgonja nimezamiria. Kwa sababu nimetazama kero za Same zinawatesa ndugu zangu, marafiki zangu na baba zangu. Tunasema nipeni nafasi kwa miaka 5 tu, mtasema niendelee ama nisiendelee, kwa maana ninajua ninachoenda kukifanya. Ingelikuwa ubunge ni pesa, Mathayo angefanya kila kitu, si kweli? Lakini ubunge sio pesa. Ubunge ni utu na uzalendo kwa watu waliokupa ridhaa ya kuwatumikia. Ukipewa nafasi ya ubunge lazima uwe kiunganishi kati ya serikali na watu wako waliokupa nafasi ya kwenda kuwatumikia. Uende ukapiga kelele dhidi yao, kwa kuona unapiga kelele dhidi ya maisha yao huku mtaani. Lakini mbunge tule naye ameshindwa kulifanya hilo. Sisi tumesema hapana, hatutaweza kukubali hili. Ni lazima tuwe wazalendo, ni lazima tuwajali watu wetu, ni lazima tuwajali watu waliotupa ridhaa ya kwenda kuwatumikia. Sio tuchukue hizi nafasi za ubunge na kwenda kufanya nazo biashara. Hiyo sisi tumesema hapana. Kwa naombeni sana, naombeni sana. Haya ninayoyasema nimemaanisha. Haya ninayoyasema nayasema kila siku, kwa maana nataka mnihukumu na maneno yangu. Nitayafanya kwa ukamilifu mkubwa mno. Nitapiga kelele kwenye vyombo vya uwakilishi kuhakikisha Same na sisi tunapiga hatua, sio kurudi nyuma kwa miaka 50, kitendo ambacho tumefanyiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa watu wa Hedaru, mimi naomba sana, naombeni sana msiende kufanya makosa. Naombeni sana mzingatie haya, kwa maana tumeamua tunataka twende tukatende haki, tukafanye mabadiliko katika jimbo letu la Same Magharibi. Niliwaambia juzi na hili tutalisimamia mkitupa halmashauri ya Same. Unafika hospitali ya Same, nilienda juzi nilishangaa sana. Unakuta wazee na walemavu wote wamepanga foleni sehemu moja kwa ajili ya kupata huduma. Chama cha Mapinduzi kinashindwa hata kuheshimu wazee wetu. Tuwe na dirisha maalum kwa ajili ya wazee na walemavu kupata huduma kwa haraka na kuondoka kwenda nyumbani. Sio tunasimamisha mstari mrefu vijana na wazee na walemavu. Hiyo ni kutokuwa na fikra na kuwajali watu waliokupa ridhaa kuwatumikia. Chadema tumesema tutawatazama wazee kwa jicho jingine, tutawatazama walemavu kwa jicho lingine. Sehemu za kutolewa huduma wawe na sehemu zao maalum, sio kupanga foleni na watu wengine kwa sababu wao wamechoka. Hatutafanya hivyo. Tunaombeni ridhaa yenu ili tuende tukawatumikie kwa uaminifu. Tunaombeni ridhaa yenu ili twende tukafanye haya tunayoyasema. Na nimewaambia mtupe miaka 5 tu, mtaamua tuendelee ama tusiendelee, kwa maana tumemaanisha sana. Pigeni makofi watu wa Hedaru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.